Hili lina jumla ya wajumbe 6588. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, kati ya hao leo wajumbe 5726 wamejitokeza kupiga kura. Katika hao waliopiga kura, kura 57 tu, maana ni jimbo la mjini, kura 57 tu ndio zilikuwa zina hitilafu, lakini ikasababisha kura 5682 kubaki kuwa halali. Sasa matokeo ni kama ifuatavyo. Katika jimbo la Geita mjini tulikuwa tuna wagombea watano. Ndugu John Udoya Saulo alipata kura 36. Ndugu Gabriel Luhumbi Robert amepata kura 119. Ndugu Upendo Furaha Peneza amepata kura 1272. Ndugu Constantine John Kanyasu amepata kura 2097. Na mwanachama aliyeongoza kwa kura nyingi anaitwa ndugu Chacha Mwita Wambura mwenye kura 2145. Nimesema aliongoza kwa kura kwa jimbo la Geita mjini ni ndugu Chacha Mwita Wambura ambaye amepata kura 2145. Jimbo la tatu ni jimbo la Busanda. Hili nalo lilikuwa na wagombea wanachama wagombea watano. Jimbo hili lilikuwa na wanachama ambao walitakiwa kupiga kura za maoni 8505, lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu wamejitokeza wanachama 6909, na kwa ukubwa wake linakata 11, hivyo kura 108 zilipata kuharibika na kufanya kura 6783 kuwa halali. Matokeo ni kama ifuatavyo. Daktari Sadoki Peter Matias alipata kura 233. Daktari Busanda Lucas Busanda alipata kura 392 na ndugu Lorencia Masele Bukwimba alipata kura 927. Na mwanachama ambaye ameongoza kwenye kura za maoni katika jimbo hili la Busanda anaitwa Daktari Jafari Rajabu Sefu kwa kura 5286. Huyu ndio mwanachama ambaye amepata kura nyingi kwenye jimbo hili la Busanda. Kwa hiyo anasubiria sasa hatua za vikao vingine vya Chama cha Mapinduzi. Katika jimbo la Katoro ili tulikusudia kuwa na wana CCM 7882 washiriki katika mchakato wa kura za maoni. Lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tarehe 4 watu 6335 walijitokeza kupiga kura. Na kama mnavyofahamu Katoro ina kata 11 jimbo hili na ni jimbo la mjini, ni kura 80 tu zilipata mashaka. Kwa hiyo tukakuwa na kura halali 6255. Matokeo ni kama ifuatavyo kwa hawa wana CCM watano. Ndugu Matias Halawa Lupuga amepata kura 232. Ndugu Simoni Masalu Malando amepata kura 549. Ndugu Tumaini Bryson Magesa amepata kura 1265. Na ndugu Ester James Home amepata kura 2075. Na mwanachama ambaye ameongoza kwenye kura katika jimbo hili la Katoro anaitwa Kija Limbu Ntemi mwenye kura 2134. Kwa hiyo mchakato umekamilika, tunaendelea sasa na taratibu za chama na tunawaomba tu wana CCM wapokee tu. Hii ni hatua ya awali na mwendelezo wa utaratibu wa uchujaji wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wanajitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa tunawashukuru sana wana CCM kwa kujitokeza kwa wingi. Unaweza ukaona ni kundi kubwa na makundi makubwa ya wana CCM, lakini tunawashukuru pia kwa utulivu na kuonyesha demokrasia ya hali ya juu kwa kuchaguana na kusubiria sasa maamuzi ya vikao vya chama chetu cha Mapinduzi.